Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Subiri kwanza, mi wewe ndugu yangu, ila huu ujumbe naomba tu nifikishe kutoka kwa watu.
Kwamba
Watu wanauliza zile ngumi za jana, mbona Juma kama alipigwa? Comment zimekuwa nyingi.
unajua nikwambie ni kitu, nyinyi waandishi wa habari na nyinyi ni wanafiki.
Wanafiki. Sio sisi sasa.
Jana tulia.
Ehe.
Mmeona pale kwanza Stani, mimi nilimsukuma Stani.
Hawakuchukua hilo.
Hiyo hajachukua.
Wakachukua lile la wewe kusukuma.
Nilimsukuma Stani akadondokea lile bango.
Waandishi wa habari wanataka kunigombanisha na wewe.
Umeona? Wakati narudi alinishika Kwisa. Kwisa ndo nilidondoka naye chini wakati Stani pale halikuwa bado hajafika kwangu mimi. Umeelewa? Na baada ya hapo Stani alivyonisogelea wakati nipo chini akataka kunivaa, nikampiga teke.
Na hakuona hilo.
Hilo hakuliona. Stani akaenda chini.
Waandishi ni wakorofi.
Kitambi pwa, lakini hamkikiona hilo. Mliona kwangu mimi lini nidhalilike.
Subiri nikwambie Kajuma.
Huu mziki hauwezi, hata waungane wangapi, watatu wanne, hauwezi.
Sasa jana wanasema umeharibu shughuli, mbona wataenda mahakamani?
Ile sio shughuli, waende mahakamani, waende wapi pale Leaders milioni 30 wanaijua au wanaichola.
Milioni 30 pale. Kwa mujibu wa maneno yao.
Milioni 30 kwa kile kibango tu, hauna kile kidawati.
Walisema mziki ule DJ kumlipa wale
Mziki ufanya nini? Waende nitawapa milioni 50. Wana njaa, wana hela.
wananiliu wale.
Wana njaa, wana hela.
Kuna baadhi ya watu wamesema mbona Juma kashikwa mikono akajifanya anataka kutokea dirishani ikiwa mlango ulikuwa wazi, si angetoka kwenye mlango.
Walikuwa wananizuia zuia, mimi nilikuwa na mudi. Walikuwa wananizuia zuia, mimi nilikuwa na mudi ya kupigana jana. Yaani jana nilikuwa nionyeshe mwamba.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimevua shati nimekaa pembeni pale, nilikuwa subiri uingilie kati.
Acha unafiki mtoto.
Haki ya Mungu nilikuwa nasubiri uingie kati.
Wewe sio kwa flyer pale.
Mimi tena, mimi naye ndugu ujue.
Ndio. Na nilisema makusudi pale naenda pale na libu mkutano wao makusudi. Lakini ndio uone watu wananyota zetu. Nimefika watu wote kijiji chote kimehamia kwangu mie.
Alafu shughuli kavunjika.
Shughuli imefika pale nikaondoka, sikukaa sana.
Kwa yote Juma Lokole.
Wamekaa na mbola mbola tu wanaima yule Stani Bakora mfupi kama kinu yupo. Ajulikana ongea milioni 30 nenda kumshtaki. Una kumshtaki nani milioni 30 mshaikushika wewe mpuzi. Yule mwingine mapua kama tanuli yupo na kuambia naenda mahakamani, kipala kimemchongoka nafikiri bwana ile element ya boda boda.
Kwa subiri Kajuma, tusifike mbali. Kwa tukizungumza pale ulipigwa ama ulimpiga Stan Bakora?
Nilimpiga.
Ulimpiga Stan Bakora. Mimi hilo naliamini ulimpiga Stan Bakora. Kwa sababu nilikuona ale
Hata kuongea kinafiki nilimpiga mpuzi.
Juma, jana nimeona comment za watu wanasema kwamba tokea Harmonize akiwa na Sara ni kama unamchukia Harmonize kwa namna ambavyo umekuwa ukimzungumzia.
Sala mimi na Sala wapi na wapi, ardhi na mbingu.
wapi na wapi?
Harmonize.
Sio wazi yako
Mimi na
Yaani kwamba Harmonize inaonekana unamchukia kwa sababu kwenye
wewe.
hapana.
mahusiano yake yote umekuwa unamzungumzia vibaya.
Unajua mimi ni mbea. Kama ni mbea mimi nipo kama nyie. Mimi napiga engo zote. Mimi simchukii mtu. Kwa hiyo yeye atakayeona yeye mimi namchukia, mimi mwenyewe nipo kazini. Niwape burudani wanaonitazama, wanaonifuatilia. Kwa hiyo mimi simchukii. Mimi simchukii mtu yote.
Sasa jana nimeona watu wanasema mbona huyu tokea enzi hizo za kina Sara na anapenda
Mbona hapana, hapana. Tena watu wamenukutu vibaya. Mbona alivyokuaga na Sara, mimi mshikaji wangu alikuwa Sara. Sababu Sara alikuwa mshikaji wake na Juju.
Na Juju.
Na tulikuwa tunapiga story, tunafurahi. Mimi upo na Sara, mimi Sara namuita poa moja. Lakini Sara anuni anafurahia, anacheka. Lakini nikiona pua yake zimechongoka hivi kama
Unamuita pua moja.
walivyoachana tu Juma akaanza sherehe sherehe ukawa unachekelea.
kashata. Sasa si lazima nifurahie mkubwa. Mimi mtu akiachana mimi ndio kwangu furaha. Nitakula wapi sasa? Achana tu.
Lakini Juma, watu wengi sana wamekuja juu kutokana na ile kauli ambayo umetoa shehe. Wanasema shehe umemzungumzia vibaya shehe ikiwa yeye ameitwa tu pale kwa ajili ya kusoma dua.
Sasa yeye kusoma dua na yeye subiri kwanza nimwambie.
Shehe Mazinge.
Mimi namfuatilia, ni mimi ni fan wake mkubwa tu. Alafu kwa kile ambacho anakifanya. Lakini eti kwenda sehemu kama ile kuacha, na imani kuna vitu vingi vikubwa vya kufanya. Wamemkosea sana shehe wa watu. Wamuombe radhi. Unajua wanatumia mambo yao ya kipuuzi, makikikiki yao ya kipuuzi, wanaandaa tu ambayo ana kichwa wala miguu. Alafu wanamfedhehesha baba wa watu, anakuja. Kama alikuwa na nia kweli wangemfuata msikitini, wangevaa kanzu wawili bila kamera aina yoyote, bwana tufanyie dua al-Fatiha, pale zinapigwa haya haya.
Nyingi nyingi kisomo kapita.
Basi Mungu anapokea. Mimi sijaona hata dua iliyofanywa pale zaidi ya kuongea tu.
Ilifanywa dua kabla wewe hujafika.
Sasa dua gani ya vile ya kihuni? Dua ina mipaka yake, dua unaidhalilisha dini bwana. Haitakiwi hivyo.
Lakini dua si unasoma sehemu yoyote Juma?
Sio vizuri. Dua inasoma sehemu yote bwana, kuna lakini kwa dini yetu dua ina mipaka. Sio dua hivyo unavyofikiria wewe.
Sawa sawa.
Na ndio maana wewe ukivaa hivi huwezi kusomewa dua. Wewe hivi unaweza kuingia msikitini ukasoma dua.
Huwezi kuingia msikitini.
Sasa utasemaje dua sehemu yote?
Dua kwa hiyo inatakikana umuombe msamaha.
Wamuombe msamaha baba watu, alikuwa hajui lolote, wamembeba beba tu kiroba cha chumvi.
Lakini na wewe pia umuombe msamaha kutokana na kauli uliyosema.
Mie nimuombe msamaha wakati mwenyewe atakuwa alisheni nimwambie ukweli. Nimemwambia ukweli. Nimwombe msamaha nini?
Yeye mwenyewe ndio maana alikuwa anacheka, anajua, alikuwa hajui nimemfungua masikio, wale walikuwa wanamtumia tu.
Sio kutumiwa. Shehe pale kaitwa kwa ajili ya kusoma dua.
Akalisoma dua akamaliza.
Hatujakataa dua akasoma kamaliza. Lakini kama ulivyosema dua haikutakiwa isomwe pale.
Pale
Ila dua inasomwa sehemu yoyote ambayo pengine kuna uhitaji wa watu ambao wanahitaji kusomewa dua.
wewe unaona katika mazingira yale, wewe mwanahabari na umesomea hiyo kazi yako, unaona katika yale mazingira pale kuna mazingira ya kiduadua.
Dua ilipigwa kidogo kidogo, tukapiwa Al-Fatiha pale.
Alafu kinachoendelea
Alafu Shehe akasema anawaombea kheri Kajala na Harmonize waoane, kwa sababu hilo ni jambo la nini wanasema? Hilo ni jambo la kheri.
Mbona hajamweka na pasta? Maki si dua pande zote mbili, maana Kajala Mkristo, mbona hajamweka na pasta?
Point yao ni wanataka Kajala awe Muislamu.
Ndio maana Mungu akupokea ile dua, akupokea.
Ndio maana ukafika ukaanza kufanya fujo.
Mungu nikafanya pale, mimi si malaika, nilitumwa. Nikaambiwa kuna apuzi kwa anachezea dini, nenda kavuruge vuruge.
Ndio ukaenda ukavuruga.
Nimevuruga.
Lakini inatakiwa muombe msamaha Shehe.
Mimi huyo.
Ndio.
Ai. Labda nizaliwe upya.
Kajala anachukizwa sana na hiki kinachoendelea.
Vibaya mno. Big time. Vibaya vibaya mno. Na hapa nimemaliza kazi natoka hapa naenda kuonana naye.
Lakini kama angekuwa anachukizwa angetoa tamko kwamba sitaki picha yangu itumike kama vile ambavyo wewe ulisema.
Kajala sio ndo uone sasa Kajala sio mtu wa sampuli hiyo.
Okay.
Yaani sio mtu, yani ina maana yeye angeandika, ina maana haya mambo yangeendelea. Kuna watu wangefurahia kwa sababu wanatamani vitu viendelee.
Okay.
Ndio maana akaamua kupiga kimya, wajumbe kama sisi tupo kwa ajili ya kuliingilia kati. Sio yeye akiposti, ina maana vitu vinaendelea. Kwa hiyo ndio maana umeona kaka kimya, vinaishia hivi hivi kimya kimya, vina flow vinavyotakiwa ku flow.
Sawa sawa. Lakini kwenye mtazamo wa kawaida hata Harmonize pengine hajui chochote, kwa sababu tuliona aliwahi kupost akasema kuna nini kinachoendelea jamani, naona kuna sijui tarehe 15 sijui nini. Hem, subiri kwanza nimpigie simu Mwijaku, lakini nimempigia zaidi ya mara mbili hapokei simu.
Inawezekana pia akawa hajui au anajua, lakini mimi naweza kwa asilimia kubwa naweza kaa pia wenyewe hajui, kwa sababu Mwijaku na Stan ni watu wa kukurupuka, wanatengeneza ile attention ya kwao wao wenyewe.
Okay.
Umeelewa vizuri? Wanatengeneza attention. Sasa ile attention ya kumdhalilisha mtu ndio sisi hatuitaki.
Kwa hiyo kilichofanyika jana ni kumzalilisha.
Walikuwa wanatumia njia ya kumdhalilisha, sio lolote bwana, kwa sababu yule Posh kaondoka
Natamani kufahamu Posh kaondoka, alafu pia Malaika naye pia kapita tu kwa siku mbili. Mbona hivi?
bwana, watajijua wenyewe na maisha yao, wazalilishane huko.
Natamani nifahamu kitu. Kwa kauli gani ambayo imetumika pale, inaonekana kabisa hii imetumika kauli ya uzalilishaji kwa Kajala.
Picha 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 mkubwa picha.
Asa picha si waliwahi kupiga zamani kipindi hicho na zile picha zilikuwepo?
Unatumiaje picha? Hapana, hapana, usitumie picha. Ndio maana kuna mwisho. Ndio maana hata niwakumbushe watu. Wakati Kajala na yule wanaachana, nilichukua speaker, nilipita Mwenge nzima ile natangaza.
Nakumbuka.
Sio kwamba nilikuwa namcheka, nilikuwa nafurahi kuachana naye kwa sababu alikuwa anapotea. Na sasa hivi nimeenda kufanya vurugu, sitaki arudi tena kule kule watu wakamtukana tena. Na ndio maana namwekea gadi, sitaki adhalilike ndugu yangu.
Subiri kwanza. Anapotea kivipi na kati wale walishawahi kuwa kwenye mahusiano? Kwa maana hata mwanzo alipoingia kwenye mahusiano naye alipotea.
Na ndio maana unaambiwa hivi kuna kuzaliwa na kufa. Wewe umezaliwa na hapo unasubiri siku yako ya kufa ufe, basi shughuli ishe. Kwani kuna vitu vya kudumu daima hapa duniani? Sasa walikuwa havijakuwa. Sawa sawa, ulizaliwa na unakufa. Basi family life wachukulie hivyo.
Kwa maana Kajala akiwa kwenye mahusiano na Harmonize ni anapotea.
Sana sana sana.
Anapoteaje na kati yule Harmonize anapelekwa kanisani?
Na katika kitu anajuta ni iko. Nikwambie tu kweli, katika kitu anajuta ni iko, na akasema hatokuja kurudia katika maisha yake. Akaapa na miungu yote. Na alishaitoleaga sadaka kanisani kabisa, fungu sijui la ngapi, wanajua wenyewe wenye imani yao. Alishatoa fungu. Kama unaweza mpigie Kajala, nenda kamuulize. Hawezi na haitakuja kutokea. Ikija kutokea leo naweka hii nini ahadi. Ikija kutokea, hey, njoeni mimi nifanye chochote mnachotaka kujisikia kufanya.
Juma, jana inasemekana mpaka nguo zako zilikuwa zimechanika nyingine.
Nguo zangu mie? Ai.
Mwijaku akasema muone nguo za Mwijaku.
Mtoto kizabi zabi na wewe, nguo zangu zimechanika wapi? Uso kaa kinu. Nyao.
Sio mimi, Mwijaku ndo alisema hivyo. Mimi nimenukuu.
Nguo zangu mimi nimeondoka mzima, sijachubuka sehemu.
Alisema nguo imechanika. Mmeona hadi nguo yake imechanika, sio mimi lakini.
Ah, subiri. Wewe saizi, nguo yangu imechanika, si ndio yule pale na msuti wake wa bei rahisi kama mzee Shilima. Kauvuavua, umechafuka chafuka, umefanya nini, kisuti kimembana, nafikiri mcheza show ndo sister. Haya mimi nimechanika wapi? Nimeondoka, mmeniona pale, nimeondoka na mambo yangu, gari yangu nimewasha, nimeondoka kwa dereva, tuondoke zetu. Kwanza ndo kwanza ameniharibia gari yangu.
Lakini uliondoka haraka haraka pale.
Ah, nimeondoka haraka.
Ilitakiwa uwabatue wale wote wawili, umchanganye Baba Levo nani Baba Level tena Mwijaku.
Ah, sasa si wale Wapuuzi, sio ameita Masai. Sasa Masai mwenyewe mlevi kaja pale ananuka pombe. Nikasema hiki kesi hapa hii.
Ukimsukuma ule anakufa moja kwa moja.
Nikimsukuma shughuli imeisha. Tunagawana majengo, vitu vingine basi mwachie Mungu tu.
Kwa baada ya kuitwa Masai ukaona Masai anuka pombe kwa bora uondoke.
Nilimuonea huruma kwa usiniguse. Ananiambia kabisa usiniguse, usiniguse. Unajua Masai usiniguse, nikamwambia sikuguse, wewe endelea shughuli zako mpumbavu.
Kwa maana hapa ikisema ipangwe sasa, tunamweka Stan Bakora hapa, tunamweka Juma Lokole hapa, mkono unapigika vizuri na Stan Bakora tunamkuta hospitali.
Nyinyi mnatafuta msiba wa taifa nye. Tumechoka misiba jamani, tupumzisheni kidogo. Hizi rambirambi tulizotoa hapa katikati zinatosha. Msitafutie shida ya familia za watu.
Lakini nilichokipenda Juma kwako, ulimuomba msamaha mpaka nani Mwijaku, ulimwambia samani. Samani zilikuwa nyingi.
Alikuja pale akaniambia, mdogo wangu umekuja kunidhalilisha, umekuja kufanya vurugu. Nikamwambia kaka samahani, lakini unachokifanya unakosea. Na alijua yeye kama amekosea.
Sawa sawa.
Alijua kama amekosea.
Sawa sawa.
Nilimwomba msamaha kwa sababu kile kitu nilifanya ghafla. Baadaye alijua yeye amekosea, akasema kweli, lakini Juma bwana usifanye hivyo, unajua sisi tulikuwa tunatengeneza tu content, sisi kitu gani kitu gani. Nikamwambia sio content kwa mtu bwana.
Wao wamekwambia wanatengeneza content.
Hawajatumwa na mtu yoyote.
Wao wamekwambia wanatengeneza content.
Wanatengeneza content ili
Na yeye wamesema nyinyi hamna content, mmefuata content.
sisi tulikuwa hatujashoot.
Yaani mgombanishi.
Tulikuwa hatujashoot sisi pale.
Mlikuwa mnashoot pale na simu.
Sasa sisi kwani sije na kamera?
Na cameraman alikuwepo.
ICU taifa kubwa, makamera alikuwepo na nini, tushoot na kamera, tuje kushoot na simu. Yaani DSTV tuwapelekee kazi ya simu. Wewe una akili wewe?
Sawa, neno moja kwa Mwijaku na Stan Bakora kutokana na kile ambacho wamekifanya jana na wewe ukawaharibia.
Acheni kuwafuatilia, acheni kumfuatilia Kajala. Yaani sasa hivi nikisikia Mwijaku anakuja Kigamboni na kulisha mbata. Yaani nakulisha mbata. Na wewe kijeba wewe Stan Bakora.
Na yuko Kigamboni huko huko.
Uko mimi sijali yangu si ndo wote wote.
Wanakutofautiana maeneo tu. Najua na una kiwanja kule na wewe unajenga.
Sio na kiwanja mpumbavu, sema nimeshajenga, bado sijamalizia tu.
Ushajenga tayari? Ah, sawa.
Mpuuzi.
Sawa. Nyumba yetu siku sio nyingi tunahamia.
Umeona? Yaani wewe tulia tu. Stan, popote ninapokukuta mimi na wewe. Alijaisha. Alijaisha.
Kwa ngumi bado zipo.
Alijaisha. Sipigani naye. Kwani upigane naye tujiumizane sasa Disemba hii mambo ya holiday sasa kuenjoy.
No.
Unampa tu fact zako, akielewa sawa, asipoelewa family life.
Sawa.
Kwani upigane naye mtu mpuuzi kama yule?
Sawa sawa. Mtazamaji, mimi niseme asante, nilikuwa na Juma Lokole mzee wa Zandani, lakini pia kwa sasa hivi namuita bondia wa familia. Kwa maana nikipigana kakangu yupo, atanitetea. Thank you.